Nam, shukran sana Egidius Audax kwa taarifa hiyo kutoka Kigoma. Nchi za Tanzania, Rwanda na Burundi zinatarajiwa kunufaika na mradi wa umeme kupitia maporomoko ya mto Rusumo ambao utatoa megawati 26 za umeme kwa kila nchi ifikapo mwaka 2020.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo katika sherehe za uwekaji jiwe la msingi la mradi huo ambao umefanyika katika mpaka wa Rusumo mkoani Kagera. Taarifa zaidi na Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Nchi tatu za Tanzania, Rwanda na Burundi ndizo ambazo zinatarajia kunufaika na mradi mkubwa wa umeme kupitia maporomoko ya mto Rusumo, mradi ambao umewekewa jiwe la msingi katika sherehe ambazo zimeshuhudiwa na mawaziri watatu wenye dhamana ya masuala ya nishati. Mradi huo unagharimu jumla ya dola milioni 340 ukiwa ni mkopo kutoka Benki ya Dunia, huku kila nchi ikidaiwa theluthi moja ya deni hilo, ambapo Tanzania italipa 100% ya deni hilo, Rwanda ikilipa 50% ya deni na Burundi ikipewa ruzuku ya 100%, suala ambalo linafafanuliwa na Waziri wa Nishati na Madini wa Tanzania Profesa Sospeter Muhongo.
Na katika ushirikiano wa Afrika Mashariki vile vile sekta ya nishati ni mojawapo ambayo tunasaidiana. Kwa hiyo hii haimaanishi kwamba hawa wamepata sijui bure kabisa au sisi wa Tanzania tuwadai. Hapana. Nadhani makubaliano hayo ni kwamba, ndugu zangu, tunafahamu ndugu zetu wa Burundi wamekuwa na misukosuko ya muda mrefu.
Mawaziri wanaoshughulika na sekta ya nishati kwa upande wa Rwanda James Musoni na mwenzake wa Burundi Côme Manirakiza wamesema mradi huo utachochea uchumi wa nchi hizo, huku meneja wa kanda ya ziwa wa TANESCO Mhandisi Amos Maganga akielezea manufaa ya mradi huo kwa Tanzania, ambapo mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Rusumo Power Company Limited Mhandisi Joachim Joseph akithibitisha kulipwa kwa jumla ya shilingi bilioni 4.7 kama fidia kwa waathirika wa mradi huo.
Vyanzo vingi vilikuwa mbali sana na kanda hii ya ziwa. Kwa hiyo niseme kwamba kwa kweli kuwa na chanzo hiki cha umeme megawati 27 itasaidia sana, kwanza kuongeza umeme wenyewe, lakini la pili vile vile kuweka hali ya voltage, yani ile nguvu ya umeme kuwa ni ya uhakika sana.
Tumelipa ile sehemu ambayo najenga bwawa, mitambo ya kuzalisha umeme na sehemu ambayo tutajenga makazi ya wale watumishi ambao watahudumia huo mradi.
Mbali na mkopo huo kutoka Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika imetoa kiasi cha dola milioni 121 kwa ajili ya kuunganisha umeme utakaozalishwa katika gridi za taifa kwa kila nchi. Charles Mwebea, TBC, Ngara, Kagera.
Asante sana Charles Mwebea kutoka huko.